Ni katika hafla ya kanisa na ambayo viongozi wa kitaifa wamehudhuria mchana wa leo wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi GACHAGUA katika kaunti ya Narok. Katika hafla hii, GACHAGUA alisema hatua ya taifa la Kenya kuwapeleka maafisa wa polisi katika taifa la Haiti litawapa maafisa wa polisi wa Kenya uzoefu wa kufanya kazi. Usemi ambao umeungwa mkono na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akisema watajizatiti kuudurusu na kuupiga msasa mswada wa kuwapeleka maafisa wa polisi kutoka Kenya katika taifa la Haiti.
That when we get the request for approval, as you approved in cabinet this week, for approval and consent from the National Assembly and Parliament for deployment of our police officers to the country of Haiti, we shall consider all matters that shall come before Parliament.
Na askari wetu are professional, and that is why the United Nations Security Council has identified the National Police Service of Kenya as ideal force to go and assist in keeping peace. Juu ya hayo tuko na experience sana ya kuweka amani katika duniani. So tunauliza bunge, tafadhali, leader of majority, mtusaidie. Na vile umesema ni kweli, we ask the rest of the world, sisi tumetoa wanaume na wamama, na hao watoe pesa ndio tusaidiane, kwa sababu sisi tuko chini kipesa kidogo.
Haya yakitokea, baadhi ya viongozi wamemtaka naibu wa rais kuziba masikio yake na kutoyasikiza yanayoashiria kuwa kuna matengano serikalini.
Wachana hii watu ya fitina ya media wanasumbua, oh, Rigathi amesmile leo, hajasmile leo, sijui amesimama, ameketi, sijui amesalamia. Wewe usijali. Wewe kaa na sisi tutakushikilia na wewe na rais, so that you serve this nation, because you and the president as one and you want to deliver for the benefit of this country.
Na ningetaka kuambia Kenya mzima, sisi Kenya Kwanza tuko imara. Wale ambao wanaongea porojo kwa Kiingereza wanaitwa haters. Kwa Kiswahili wanaitwa kamati ya roho chafu. Sasa hao tusiwasikize.
Kama shares yetu ilikuwa kidogo, naibu wa rais, saizi imepanda. Tunapandisha kwa njia yote to make sure ya kwamba hata sisi tuko shareholding kabisa kwa hii kampuni kwa njia ya kipekee.
Viongozi hao walikuwa wameandamana na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Narok wakiongozwa na gavana Patrick Ole Ntutu, hapa wakiitaka serikali kusuluhisha swala la ukosefu wa usalama ambao umekuwa donda sugu.
Tunataka tu serikali ituwekee facilities ya security katika sub-county hii ya Lolgorian, Transmara South. Tuko na OCPD, Your Excellency. Hana gari.
Lakini nashukuru sana security team wamejaribu. Kulikuwa na wisiwisi kidogo kidogo ya ng'ombe hapa na pale na boundary ingine ambayo tulikuwa na shida hapa kati ya Uasin Gishu na Syria. Lakini nataka nikuelezea kwamba tuko na mpangilio mzuri kama wazee ya jamii ya Wamasai.
Zablon Macharia, Undugu TV.